The same story, new chapter. Tunapokutanisha mawazo ya watu, tunapoangalia yale yanayowakumba wao, kwani sisi hatujui, ila ulimwengu wao unazungumza kitofauti. Najua wewe ni shujaa, najua wewe ni mpambanaji unayetaka vitu vya kitofauti kwenye jamii yako. Yapo yanayokufanya ufikirie sana zaidi na vile ambavyo ulivyo. Hii leo kwenye New Story, The Same Chapter, wewe ni shujaa wetu.
Basi ni siku nyingine tena tunakutana hapa kuendeleza simulizi yetu kwa siku hii ya leo, na nikwambie tu endelea kusikiliza 98.7 Banana FM. Mimi naitwa Madam T, uko na mimi hapa kupitia simulizi hii ya Bahati ambayo bado yako mengi ambayo tunaendelea kujifunza kupitia Bahati. Na tulipoishia kwa siku ya jana ni kwamba Bahati anasema kwamba hivyo alipitia wakati mgumu sana, alipata maumivu makali sana akiwa kwenye maombi. Kwa hiyo anamkwepa yule dada, hataki tena kuomba naye kwa sababu anahisi atapata tena maumivu yale yale. Na Bahati anasema hakuna mtu ambaye anapenda kuumia, kwa hiyo ndio maana anamkwepa, hataki kupitia. Basi Bahati anasema nilienda kazini wiki inayokuja baada ya kuomba udhuru ya siku mbili, nilienda kazini na Bahati anasema tuseme kitu kama mwezi na nusu, mpaka hata mawasiliano yangu mimi na yule dada kuna namna yalishuka. Yani mimi ndo nilikuwa najitahidi kuyashusha, lakini yeye hakuwa anachoka, bado alikuwa anapambana na mimi. Akiniambia kwamba ni mkono tu wa shetani anataka kukuvuta, anapambana kukuvuta wewe, lakini mimi sijataka kukuacha. Bahati anasema huwezi kuamini, yani mpaka niliona it's okay, nampenda huyo dada, lakini acha tu nijiweke naye pembeni, maana mimi sitaki kupitia hali ambayo niliipitia tena siku ile, naogopa. Kwa hiyo Bahati anasema nilianza kufanya jitihada za kujiweka mbali na yule dada, hata masuala yake ya kunishauri kwenda kanisani na nini, nikayapotezea tu. Kwa hiyo Bahati anasema hata mamangu alikuwa ananipigia simu ananiambia umefanya kitu sahihi sana mwanangu, hayo ndio mawazo ya kiume, hicho ndio kitu sahihi ambacho umekifanya. Huwezi ukapelekeshwa na mawazo ya mwanamke, yaani mwanamke hawezi kukupelekesha vile anataka yeye. Kwa hiyo hiyo ni maamuzi ya kiume mwanangu umeyafanya. Wewe ni jembe langu na kuaminia, wewe ni shujaa wangu na kuaminia, najua huwezi kunitupa. Basi Bahati anasema kweli kipindi cha kama mwezi mmoja na nusu, miezi miwili, nilijiweka mbali na yule binti. Sikutaka kushirikiana naye kwenye mambo ya sala sio nini, lakini Bahati anasema hakuchoka kunitumia vifungu vya Biblia. Tena safari hii Bahati anasema kuwa ananitumia eti soma tu labda mstari Yohana hivi na hivi, hapana. Bahati anasema alikuwa ananitumia, anaandikia kabisa ile kama Zaburi, labda Zaburi ya 103 sura ya kwanza aya ya pili mpaka ya 10 inasema hivi na hivi na hivi na hivi. Bahati anasema baada hapo ananitafsiria kabisa, yani hivi na hivi na hivi na hivi. Bahati anasema nilikuwa nazisoma, lakini wakati mwingine hata nilikuwa sisomi, nazi ignore. Kwa hiyo alikuwa anasema lazima saa 2 anitumie usiku na saa 9 usiku, yani lazima anitumie. Kwa Bahati anasema mimi nilikuwa kiukweli sio kwamba si tamani kuwa naye karibu, sitamani kumsikiza, lakini naogopa yale maumivu ambayo niliyapata kwa kipindi kile. Basi Bahati anasema hakuchoka kuendelea kunifuata, hakuchoka kuendelea kunishauri. Bahati anasema pale kazini tunafanya kazi mimi na yeye tunafanya kazi ofisi moja, nasema tu vitengo tofauti, lakini muda ambao akikutana na mimi ananiambia, Bahati, usiruhusu shetani akumiliki kiasi hicho, usiruhusu shetani ajivike taji la ushindi kwamba ameshinda kukumiliki wewe, ameweza kukufanya vile ambavyo unataka uwepo sasa hivi, vile ambavyo unaonekana sasa hivi. Kwa hiyo embu jaribu kujiweka karibu na Mungu, embu muibishe shetani, toa hiyo roho chafu ambayo iko ndani yako. Nini Bahati anasema alikuwa anaongea mno, ananishauri sana, lakini nilikuwa naona binti wa aina gani huyu, hakati tamaa na mimi nimejiweka mbali, simjibu hivyo mambo yake ya Mungu, lakini bado anaendelea na uwepo ule ule, bado yuko na mimi sambamba kabisa. Basi Bahati anasema nikamwambia, nikikwambia kitu utaweza ukanielewa? Akaniambia niambie, mimi nakuelewa sana Bahati, naelewa, wala usihofu kuniambia. Nikamwambia mimi natamani kusali, Lakini nikisali najisikia vibaya. Nitasema sikutaka kumwambia direct, lakini tu nilimwambia natamani kusali, sio kwamba sipendi kusali na wewe, sipendi kuwa pamoja na wewe, lakini nikisali najisikia vibaya, sijisikii kama mtu wa kawaida, najisikia vibaya, ndio maana nimeacha. Leo nimeamua nikwambie ukweli. Akaniambia naelewa hilo, najua shetani anatafuta kila njia ili basi ya kuaminisha kwamba ili jambo sio sawa wala sio sahihi kwa upande wako, lakini Bahati, ungekubali kuongozana na mimi twende kanisani, haya yote yasingekuwepo. Nikamwambia kweli? Akaniambia ndio, kubali kwenda kanisani, kubali kuwa mlokole thabiti kabisa mbele za Mungu, kubali kuokoka, kubali kumtumainia Mungu, kumtumikia yeye. Atakufungulia maisha yako, atabadilisha maisha yako, atabadilisha hiyo situation yako, atabadilisha kila kitu, na mtazamo wako pia utabadilika, na utakuwa ni mtu ambaye utatoa ushuhuda kwa wengine, utatoa elimu kwa wengine, utawasaidia wengine. Kwa hiyo Bahati, kubali kuongozana na mimi ili hiyo hali ikutoke. Huwezi kuishi hivyo milele. Kama unahisi unajisikia vibaya ukiwa unasali, ni sawa kabisa, ni safi kabisa, kwa sababu una tatizo, kwa sababu shetani yumo ndani yako, kwa sababu amekuvalia njuga, kwa sababu amelalia mlango wazi riziki yako. Kwa hiyo kubali kuongozana na mimi Bahati, na kuomba sana, nimekuombea sana, licha ya kwamba ulikuwa hutaki kuwasiliana na mimi, hutaki kuungana na mimi kwenye maombi, lakini sijawahi hata siku moja kuacha kukuombea. Nilikuwa nakuombea kila wakati na sitaacha kukuombea. Na umuomba sana Mungu akubadilishe fikra zako, ukubali kuongozana na mimi kwenda kanisani, ukubali tusali pamoja, utaona maisha yako yanabadilika na kuwa pia kweli kabisa Bahati. Anasema aliongea, alizungumza, yule binti alizungumza sana. Na Bahati anasema kuishia pale, yani hata tulivyotoka akaniambia leo naomba ni ku scout nikupeleke nyumbani, sijakupeleka muda mrefu na nini. Kwa hiyo Bahati sasa tuliendelea kwenda, stori zake ni hizo tu, mambo yake ni hayo tu, stori zake ni hizo tu anazoniambia. Basi anasema usiku wake nikawaza, nikasema kama hii hali ya kuumwa kichwa inakuwa na mimi hivi, labda kwa sababu nakuwa hapa ndani mwenyewe na siwezi labda kukemea kweli ile hii roho kama yule binti anavyoniambia kwamba inaendelea kunivaa na najisikia vibaya kwa sababu siwezi kuendelea kulikemea litoke ndani yangu, lakini nikienda kanisani huenda mambo yakabadilika. Basi anasema nilimjibu siku ile ile nikamwambia Jumapili nitaongozana mimi na wewe kwenda kanisani. Akanipigia simu muda ule ule akaniambia kweli Bahati? Nikamwambia ndio mtumishi. Akaniambia tusisubiri mpaka Jumapili. Jumatano pia jioni kuna ibada ya neno, kuna kujifunza neno, tunaweza tukaongozana wote Bahati kama utojali. Nikamwambia sawa, niko tayari. Basi anasema kweli Jumatano wiki hiyo tulivyotoka kazini, anasema mara nyingi mimi Jumatano yule binti huwa anipeleki nyumbani kwangu, hata kama ilikuwa ile 6 kanisani, alikuwa anasema anaenda ibada, anaenda kwenye ibada. Kwa hiyo sema siku zake ya kwenda ibada ni Jumatano, Jumamosi na Jumapili. Jumamosi jioni, Jumatano jioni, Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi. Basi anasema tuliongozana mimi na yeye tukaenda mpaka kanisani. Na basi anasema kwa siku hiyo ambayo tulienda, mchungaji wa kanisa lao hakuwepo, lakini mafundisho ya neno la Mungu yaliendelea kama kawaida, na alinikumbusha kwamba nibebe Biblia yangu, na alikuwa na Biblia yake na notebook kwa ajili ya kuandika mistari mbalimbali na vile ambavyo nimeelewa na nini. Kwa hiyo basi anasema siku ile haikuwa tena changamoto yoyote. Sema tulienda kweli tukajifunza neno na nini na nini, hata maombi yakuwa ni ya muda mrefu, tuliomba tu muda mchache, maana muda mwingi sana ilitumika kufundisha neno. Na Jumapili ndo siku sasa ambayo ilikuwa ni kanisani. Bahati anasema kitu kingine ambacho sikuwa najua, sikunoti mapema, ni kwamba kwa lile kanisa ile binti ni anaheshimika sana mno, ni anaheshimika mno. Na mwisho wa siku nilikuja kugundua kumbe baba yake ndo baba mchungaji, yani ndo mwenye kanisa.
Yani ile kanisa la familia. Kwa nilikuja kujua baadaye ya kuniambia mimi direct, lakini baada ya kuwa pale kanisani sasa ndio nilikuja kujua. Bahati anasema ile siku Jumapili kanisani nilitambulishwa kama mgeni mpya kanisani, na anasema kwamba kama nitaridhia na nini, kiendelea kufuata mafundisho nitabatizwa na nini na nini. Kweli Bahati anasema ile siku ya Jumapili tulifanya ibada na nini, lakini pia baba yake alisema kwamba ana maombi special kwa ajili yangu. Na Bahati anasema mimi nilihisi tu labda ni kwa sababu binti yake huenda alimwambia, kwa sababu ile binti labda alimwambia, labda ndio maana akasema ana maombi special kwa ajili yangu na nini na nini. Na kwa anasema leo kanisa tuombe kwa ajili ya kijana wetu ambaye ni mgeni kanisani hapa, lakini pia tumuombee aweze kuwa kwenye njia iliyotukuka, aweze kumtumainia Mungu na nini na nini hivyo. Kwa hiyo Bahati anasema ile Jumapili ilikuwa ni siku nyingine kwangu ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni siku nyingine ambayo nilipitia maumivu yasiyokuwa na kifani. Bahati anasema sio kichwa tu, lakini ni mwili mzima. Bahati anasema ibada ilifanyika na nini, japo moyo wangu, roho yangu ilikuwa haijatulia, ni moyo wangu hujatulia, ni najihisi kama niko sehemu ambayo sitakiwi kuwepo. Yaani niko sehemu ambayo sio salama kwa upande wangu. Kama kuna kitu kinaniambia Bahati ondoka. Lakini Bahati anasema isingekuwa yule dada kama nilikuja naye, ingekuwa ni sehemu ambayo nimeenda tu naweza nikatoka bila kumwaga yoyote. Bahati anasema ningeondoka kabla hata ibada kuisha, lakini kwa sababu nilikuwa na yule binti sikuweza kuondoka. Kwa Bahati anasema tokea mwanzo wa ibada, yani roho yangu inaniambia kama wewe hapo ulipo wewe uhitajiki hapa, mbona upo sehemu ambayo sio? Nafsi yangu inaweweseka. Basi Bahati anasema ilifika wakati wa maombi, kila mmoja anasali, kila mmoja anaomba. Mimi nimefumba macho tu, hata sijui nazungumza nini. Mimi huwa nasali lakini sijazoea kusali hiyo sali ya kuongea, kufanyaje, kuomba, kuzunguka, kufanyaje. Kwa Bahati anasema yani nilikuwa naona ni mambo mageni, vitu ambavyo nimezoea kuviona mtandaoni, kuviona kwenye TV. Sasa leo niko hapa. Kwa Bahati anasema mimi nikawa nimefumba macho tu, lakini ile hali ikawa inabadilika muda hadi muda hadi muda hadi muda. Na mbaya zaidi, Bahati anasema ni yule baba mchungaji alivyoniita akiniambia kwamba sogea mbele, nataka leo tuombe kwa ajili yako, kukaribisha sehemu hii, kukaribisha katika madhabahu haya na kukaribisha katika kanisa letu na dini. Bahati anasema yule baba aliniombea. Alivyokuwa naomba, nilizidi kusikia machungu ndani yangu. Nilikaa kwenye kiti, hakuwa amesimama, nilikaa na hakunikataza kukaa. Bahati anasema misuli imekaza, nasikia misuli imekaza, nasikia maumivu makali. Bahati anasema nilijikaza nisipige kelele, nisizungumze, lakini nilishindwa. Maombi yalikuwa marefu. Kwa ajabu, siku ya kwanza mimi kwenda kanisani pale kwa ajili ya ibada, anasema kumbuka nilishakuja Jumatano, lakini leo ndo Jumapili ya kwanza mpaka nafika pale. Basi anasema nilishindwa, maumivu yalikuwa makali, nilijikaza nikashindwa, nikapiga kelele. Na Bahati anasema ni baada ya kupiga kelele ile moja ndipo ambapo nilipoteza fahamu. Nilikuja kuamka baadaye. Anasema nilikuja kuamka baadaye sana. Na Bahati anasema nilichokuja tu kuambiwa ni kwamba maombi yaliendelea. Niliendelea kuombewa. Lakini Bahati anasema niliamka nikiwa na hali ile tena. Na sasa hii sikuwa nimevimba kichwa tu na shingo, hapana. Nilikuwa nimevimba mwili mzima. Nimevimba alafu mishipa inaonekana kabisa, licha ya kwamba nimevimba. Lakini mishipa yangu inaonekana mikononi, miguuni, yani misuli inaonekana, sijui ni misuli, sijui ni mishipa inaonekana kabisa na kuvimba kule. Bahati anasema nilikuja kuamka kama nilivyokuwa najisikia vile, lakini leo naweza nikasema ni mara 10 yake.
Sijui ni mchoko wa aina gani mtu unaweza kuwa unajisikia umechoka kiasi kile. Bahati anasema nilikuwa nimechoka, nimepigika, viungo vyote vinaniuma, nimevimba, mwili wangu umevimba, umejaa. Lazima sio kwamba nimevimba ile nimevimba kama puto, hapana, lakini umejaa, mwili umejaa, siko vile kama nimenenepa, yani siko vile ninavyotakiwa kuwepo. Alafu mishipa sasa imetokeza juu inaonekana. Kwa hiyo Bahati anasema nimekuja kuamka ni it's too late. Ibada yani watu ambao wamebaki pale ni wachache sana. Lakini yule dada binti yupo na babake yupo na mamake yupo, ambaye babake ni baba mchungaji na mamake ni mama mchungaji. Bahati anasema nilishangaa sana, alafu pia niliona sana aibu baada ya mimi kuamka. Nikawa nauliza tu imekuwaje? Yule dada akaniambia, mtumishi, usijali, usijali, kila kitu kiko sawa na kila kitu kitakuwa sawa. Nikamwambia lakini mbona nimevimba hivi? Akaniambia kila kitu kitakuwa sawa, wewe usijali. Basi Bahati anasema niliinuka nikakaa pale kwenye kiti, nimechoka, mwili wote unaniuma. Na yule baba mchungaji akasema kuna vitu baadhi anataka kuniuliza, anataka kuongea na mimi na anataka pia kuendelea kuniombea mpaka hali yangu ikae sawa. Basi Bahati anasema nilikaa nikamsikiliza kile ambacho ananiuliza. Kipi ambacho Bahati ataulizwa ni kitu gani? Bahati atafunguka, atasema ukweli, atazungumza ukweli ili asaidike, aondolewe hapo alipo, au itakuwaje? Mimi naitwa Witness Kiwia Madam T. Endelea kusikiliza 98.7 Banana FM. Nikutakia jioni njema na siku njema.
KCMC Mwenge, ushirika wa neema mpaka Uru.
Funga mageti. Haya, funga mageti. Alifunga mageti. Haya, funga mageti. Halo.
Hii ni Banana FM. Chapa kazi, kula raha. Chapa kazi, kula raha.